Yesu asifiwe. Ya, nimekuja na ujumbe unaohusu hasa viongozi mbalimbali walio na wadhifa katika nchi hii ya Tanzania. Nami nikiwa na ujumbe unaosema kwamba mwanadamu yeyote uliye na cheo ni vyema uishi ama cheo hicho ukitumie katika kuongoza watu kwa namna ambayo itakuwa ni faida kwako, lakini pia hata na kwa wananchi unaoongoza, lakini pia hata kwa Mungu mwenyewe. Lakini ikiwa utaishi ama utapata cheo kwa ajili ya kunyanyasia watu ambao wanakuwa wako chini yako, basi mimi nasema tu ya kwamba ni vitu vya muda kitambo. Naamini ya kwamba huenda Mungu akawa amekupa nafasi hiyo, lakini alitaka uitumie kwa namna ambayo utapongezwa na watu, watu watakusifia, kwa sababu mtu yoyote ambaye atashika wadhifa na nafasi fulani alafu akaongoza watu kiwango ambacho hata pia wao watafurahia mioyo yao, naamini ya kwamba hata hicho cheo utakiona kuwa ni cha maana. Chukulia mfano wa rais aliyekuwepo Magufuli, ambaye bila shaka unaangalia kwamba kila mtu aliyekuwa na akili timamu ambaye hakuwa na ila na makusudi maovu hasa ya kuhujumu uchumi wa nchi hii ya Tanzania, kila mtu alimfurahia na alimpongeza. Kuna wakati fulani ambapo niliwahi kupita mahali fulani nikakuta mtoto yupo anamlilia baada ya kusema kwamba amefariki. Sasa ni vitu ambavyo mwanadamu anapokuwa na cheo na akitumia vizuri, yeye mwenyewe kwanza hujifurahia, lakini pia hata wanadamu wanaomzunguka humfurahia. Lakini ushauri wangu tu ni kwamba viongozi wengi mlio na vyeo, kipande kikubwa ama kwa sehemu kubwa mmejisahau kwa mengi. Mmejisahau kwa mengi baada ya kushika nafasi mlizonazo, mmezitumia kiwango cha kunyanyasa watu wengine na kuweza kuona ya kwamba ni kama watu wakuonea kwa sababu aidha ya wadhifa ulionao. Lakini usijue ya kwamba huenda Mungu alikuweka mahali pale ili uwe sababu ya kuweza kutatua changamoto za watu, lakini pia hata sababu za kujifanyia sifa nzuri juu ya cheo na nafasi ulionayo. Sasa mimi niseme ya kwamba tupo duniani na wako watu ambao walikuwa na mioyo mibaya zaidi ya aidha ya namna wanavyotenda kiongozi yeyote wanaonisikiliza, lakini si kana kwamba wote ni wawe katika thumbnail hii kwamba ndio labda wanaishi maisha hayo, lakini nimetaka niweke hii iwe kama mfano wa wengine kuangazia hapo ya kwamba kama una wadhifa ama una cheo fulani, ni vyema ukitumia kwa namna ambayo utapendwa na watu, kwa sababu cheo ni dhamana, na tutambue kwamba duniani mahali hapa hatukuja kukaa daima. Kila mtu baada ya maisha haya kuna maisha mengine ambayo utatoa hesabu na gharama za maisha yote ambayo kuishi huku mwanzoni. Sasa ni vyema sana nafasi mnazokuwa nazo mzitumie kwa namna ambayo mtaongoza watu kiwango ambacho watafurahia, lakini pia mtaonesha wajibu wenu kwa namna ambayo kila mtu ambaye atakuwa juu yenu atakuwa akiwapenda na ama atakuwa chini yenu atakuwa akiwapenda na kuona usababu wa vyeo mlivyo navyo. Lakini kipande kikubwa wengi mmeshika wadhifa na kuweza kubadilika mioyo, hata kama hamkuwa na mioyo hiyo, lakini baada ya kushika nafasi hizo basi mmekuwa na mioyo mikatili sana kiwango ambacho mnanyasa watu na kuonea watu pasipokuwa na hatia yoyote ile. Mimi ninawapenda kiujumla na binafsi huwa sipendi kuja kuona mtu ajaumie mbeleni. Yaani tulitaka ikiwezekana kama tu viongozi wangeongoza vizuri, hata uchaguzi wenyewe kwa maoni yangu mimi usingelikuwepo. Lakini ukiona unaguswa mara nyingi na kukosolewa, jichunguze ya kwamba ni kwa nini katika nafasi nilionayo mimi naguswa, ama ni kwa nini mtu mwingine wakati bado alikuwepo yeye halikuwa guswa. Hasa nikizungumzia utawala huu, kwa nini unasemwa sana? Lakini mtu anapokusema anakuwa anakupenda, ndio upendo wa kweli na wa mwisho ambao mtu anakuwa ameumia kiwango cha kwamba hapana, huyu mtu ni mtu ambako atakuja angamie baada ya maisha haya. Lakini ikiwa utakosolewa na kuchukua hatua kwa mtu anayekosolewa, anayekosoa, inakuwa si sifa nzuri na unakuwa haujajitambulisha na kujiweka wazi kwamba ni kiongozi, kwa sababu Kiongozi lazima si kana kwamba utakuwa unaweza vyote. Sasa ni wasia kwamba wote ambao ni viongozi ya kwamba jaribuni kuishi maisha ya haki, jaribuni kuishi maisha ya kuwajibika sana nafasi mlizonazo. Naamini mtapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu kwa sababu ya kutekeleza majukumu yenu. Nikusomea katika kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo hapa, Yakobo inasema, Yakobo sura ya 5 bila shaka, Yakobo sura ya 5 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, Yakobo sura ya 5 mstari wa 9, neno la Mungu linasema kwamba ndugu zangu, ndugu zangu nawasihi. Inasema kwamba lakini ndugu asiye na cheo na furahi kwa kuwa ametukuzwa, bali tajiri kwa kuwa ameshushwa. Kwa maana kama ua la majani atatoweka. Maana jua huchomoza kwa hali huyakausha majani yake na kudondoka chini. Asiye na cheo na furahi. Hiki kitabu cha Yakobo. Asiye na cheo na furahi, kwa maana ametukuzwa. Kama ua linavyonyauka, kama ua linavyonyauka, kama ua linavyonyauka, naye pia atatoweshwa mtu huyo. Kwa hiyo nachozungumza ni kwamba aina yote ya cheo, aina yote ya cheo ni vitu ambavyo vipo kwa muda wa kitambo tu. Ni vitu ambavyo vipo kwa muda wa kitambo ambavyo muda wote mtu utaviacha. Hatukutegemea kama wengine kwamba Rais wetu Magufuli angeliondoka, lakini alikuwa ni mtu mwenye wadhifa mkubwa. Sasa unajaribu kuangalia kwamba kama mtu alitenda na alipendwa na watu wamefariki, basi tujue pia na sisi ya kwamba hata sisi tuliobaki tunawaza fulani vyema tutende ama tuishi kwenye maisha ambayo yatakuwa ni ya kuwatumikia wananchi sawa na viapo vyetu ambavyo tuliviapa. Alafu mwisho wa siku hata kama tutakapokufa tufe katika haki. Isije katokea kwamba tunakufa huku tukiwa tunalaumu, tukiwa tunaumia, tukiwa tunachukia, tukiwa tunaumizwa kwa sababu ya namna moja ama nyingine. Hapana. Lakini sasa maisha haya yanahitaji msaada na wewe kuendelea kuonekana, kwa sababu mimi ninachoamini ya kwamba hakuna mtu ambaye kabisa amezaliwa akitaka atende mema tu kwa watu. Hapana. Yaani unajiweka kutenda mema mle, unajipambanua ya kwamba mimi hapana, katika kiapo changu nafasi nilionayo ni vyema nitumie kama jinsi ambavyo wananchi nilivyoapa mbele yao, lakini pia kulingana na wadhifa wangu nitumie kama jinsi ninavyotaka. Sasa wenye cheo mimi nawasihi, wako watu ambao kwa na pesa nyingi, wako watu ambao kwa na wadhifa mwingi, lakini leo hii hatuko nao katika dunia hii. Tuko tuna kina Mwalimu Julius Nyerere, tuko na kina baba zetu Mwinyi, tupo na watu wengi tu wa nchi za Marekani, lakini leo hatuko nao katika maisha yake. Kina Muammar Gaddafi ni watu ambao walikuwa na wadhifa mkubwa, lakini si kana kwamba walikuwa na makosa, ila waliondoka kwa sababu mwanadamu yoyote lazima chini ya jua atakuja aondoke. Sasa ni vyema ujitengenezee njia ambayo itakufanya utakapokuja kuondoka uwe na heshima kulingana na maisha ambayo utakuwa umeyaishi, ama kulingana na wadhifa ambao utakuwa umeutumikia. Hata kama ukija ezo kwa staafu cheo chako, lakini bado utakuwa ni mtu mwenye heshima kubwa ya kwamba mtu huyu alistaafu, lakini alikuwa ni fighter, alikuwa ni fighter, alikuwa ni fighter. Hata kama hajaendelea, hajataka paka azeeke, lakini ameamua tu kuacha ama ameamua kustaafu, lakini bado upendo wako juu ya mioyo ya wanadamu utakuwa ni mwingi sana kulingana na jinsi ambavyo uliweza kuwatumikia huku chini. Sasa mimi ni wasia kwamba ishini tu maisha hayo. Naamini ya kwamba mkiishi maisha hayo mtakuwa ni watu wenye heri sana hapa duniani na baada ya kuondoka hapa duniani. Kwa hiyo ni wasia ya kwamba katika hayo jaribuni kutekeleza majukumu na kuishi kwa namna ambayo mtaishi sawa na viapo, lakini pia hata kuweza kuwatumikia wananchi kulingana na nyadhifa mbalimbali mnazokuwa nazo. Lakini kitendo cha kuwataki watu wenye haki na watu ambao wanajaribu eza kufichua uovu, bado mtakuwa mmeishi katika maisha ya kujipalia makaa ya moto, ambao siku moja mtakuja mtoe hesabu za gharama hizo. Amen.